Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za muda huu. Mimi namshukuru Allah subhana wa ta'ala, alhamdulillah, kiafya niko salama. Insha Allah leo tutakuja kufundishana dawa ya kutibu tatizo la gesi. Mtu ambaye ana changamoto ya gesi, insha Allah nisikilize kwa makini na fanyia kazi haya ambayo nitakayekwambia. Naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo hilo insha Allah litaenda kwisha. Na vile vile gesi ni katika maradhi moja ni hatari sana, lakini maradhi haya huwa yanasababishwa, maradhi haya huwa yanasababisha, lakini maradhi haya vile vile yanaleta athari kubwa katika mwili. Kwanza, mwenye gesi huwa asilimia kubwa hapati choo vizuri, na choo chake huwa kigumu, kwa sababu mmeng'enyo wake wa chakula unakuwa hauko sawa, na gesi inapozidi basi husababishia maradhi ya vidonda vya tumbo, na vidonda vya tumbo vingine vikiwa viko konki vimeshakula sana huwa vinazalisha gesi. Sasa kama wewe gesi yako haingii na vidonda vya tumbo, dawa hii tumia. Lakini kama gesi hii inasababisha vidonda vya tumbo, dawa hii usitumie, kwa sababu huo mchanganyiko mmoja vidonda vya tumbo utapata maumivu makali, kwa maana si rafiki kwa mtu ambaye mwenye maradhi ya vidonda vya tumbo. Sasa dawa yako namna kutengeneza, nunua sukari mawe, nunua sukari mawe wastani wa robo kilo, nunua sukari mawe robo kilo, nunua tangawizi ya unga robo kilo, nunua tangawizi ya unga robo kilo. Baada ya hapo, changanya pamoja sukari mawe na tangawizi ya unga. Unaposema sukari mawe, usije katika maduka ya mangi, bwana nipe sukari. Hapana, sukari mawe ni sukari nyeupe, alafu ina mawe mawe, yaani yenyewe ni mawe na mawe yake ni makubwa kidogo. Kwa hiyo ukienda katika duka la dawa lolote, dawa la asili, nataka sukari mawe, watakupa sukari mawe, ni nyeupe, ni nyeupe. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako huo wa sukari mawe na tangawizi, utasaga pamoja tena. Kama utakuwa una mashine ya kusagia inakuwa bora zaidi, uisage mwenyewe tena, kwa sababu inakuwa ni ndogo, huwezi kupeleka mashine makubwa kusagia madawa, hutopata kitu, itapotea juu kwa juu. Kwa hiyo muhimu uwe na mashine yako mwenyewe, au kama ni kinu basi katika kinu, au kama ni blender, zile ziko blender za kisasa ambazo zinasaga vitu vikavu, ingiza ndani yake, saga upate unga uliokuwa laini kabisa. Baada ya hapo utauchunga au utauchekecha, utatoa ile makapi makapi ya tangawizi, utabaki unga uliokuwa laini. Sasa baada ya kufanya zoezi hilo sasa limeshakamilika, matumizi yake hivi. Matumizi yake, utachukua mchanganyiko huo kijiko kimoja cha chakula, chukua kijiko kimoja cha chakula, utakiweka mdomoni, utamung'unya kama mtu anayemung'unya pipi. Utakiweka mdomoni, utatafuna, utameza. Baada ya nusu saa, baada ya nusu saa utatengeneza chai yenye tangawizi. Kwa maana utachukua tu tangawizi kipande kimoja kikubwa, utakisaga, utapika chai. Chai hiyo usitie chochote zaidi ya tangawizi, yaani hata sukari usiweke.
Chemsha, kisha chemka vizuri, chuja, iache ipoe kidogo. Utakunywa baada ya nusu saa kutafuna ama kula hii dawa ya kwanza asubuhi. Baada ya nusu saa utakunywa hiyo changawizi yako, lakini ndio kidogo iwe kali kidogo. Zoezi hili utalifanya kwa siku mara mbili. Utalifanya asubuhi kabla hujakula kitu chochote, na utalifanya usiku wakati unakwenda kulala. Tumia utaratibu huu kwa muda wa wiki moja, wiki 3 mpaka wiki 4. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.